Siku moja tu baada ya viongozi gatuzi la Isiolo na baadhi ya wakazi kuhudhuria mkutano wake naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki katika makao yake ya Karen jijini Nairobi. Sasa baadhi ya watu kutoka jamii ya Ameru wanaoishi gatuzi hili wamejitokeza na kuelezea kutoridhika na jinsi walivyowakilishwa kwenye kikao hicho.
Ni Marcela Mugambi. Kile kimetuleta hapa ni ile picha tuliona jana ya delegates wale walienda ku visit Deputy President. Tunauliza, tunaona jamii yetu ilikuwa watu 15. Tunauliza jamii ya Wameru ni watu 15 ndio waliitwa ama kulikuwa namna gani? Tunauliza ni criteria gani walitumia wakapata watu 15 kwa 1300. Hiyo jibu ule tunataka atujibu ni governor, atuambie kama ni yeye aliita watu 15 ama ni viongozi wetu waliita watu 15. Ya pili, hii serikali kama sisi jamii tulijenga mzuri sana. Wakati tulikuwa tunaandikisha UDA, tulikuwa tunaregister watu kama jamii. Sisi hakuna kitu tulipata. Sisi tulistruggle kuandikisha watu kwa UDA, hatukupata hata bundles, hata maji, lakini watu, wakati kuko na delegates ama kitu inaitanwa, sisi hatutambuliki na hii serikali. Kwa hivyo tunasema hii serikali itambue mama mboga, kwa sababu mama mboga alijali, tukafanya kazi pamoja, lakini hawezi kutujali. Kwa hivyo hiyo swali governor tujibu, kwa sababu sisi jamii ile tuliona si mfano mzuri, na vile tuliona ile delegate huko watu walienda, hatukufurahia kwa sababu jamii zingine zilikuwa wengi, lakini wetu ni watu 15. Kwa hivyo governor, tunakuuliza kwa nini ni wewe ulitubagua ama ni viongozi wetu? Tujibu hiyo swali.
Personally, I've benefited from the government at a personal level. However, I must stand with my community and my people, that is Meru community. The impunity that is brought by our own people, that is those who are in government. For instance, the case of yesterday, whereby there were delegates called to meet the Deputy President of Kenya, and we as the community of Meru, we are demanding to know the criteria that was used by our community leaders to call the delegate, whereby it is known there were around 1,300 delegates that came from Isiolo to visit the office of the Deputy President. How comes in our community that has got more than 15,000 votes, it was only 15 people that went? We want to know the organizers, we want to know the criteria that was used to only take 15 people out of 13,000. And to be more specific, there was no single youth who represented my fellow youths in Isiolo County.
Naitwa Mark Lithira. Mimi ni chairman wa vijana wa Tigania wote wale wanaishi hapa mji wa Isiolo. Pesa na tunalia kila siku sababu yenu. Watoto wetu wakipewa nafasi ya hata ya kuajiriwa, nyinyi ndio mnakuwa mstari wa kwanza kwenda kucancel makaratasi ya watoto wetu. Unaona? Alafu sasa imekuwa sasa kama una urafiki na mtu yule governor amepea kazi, huwezi ukapata nafasi kwa hii government ya Isiolo. Kwa hivyo sisi zile letu tunasema kama vijana tumechoka na tumechoka. Mungu atupe mtu mwingine mzuri mwenye ataelewa na atatuvalue kama kitu kizuri hapa Isiolo. Asante.
Kwa majina naitwa Sheila Kajuju. Mimi ni mkaaji wa Isiolo. I'm from Meru tribe. Isiolo tuko na sub-tribe nne. Na hizo sub-tribe we are the second largest community in Isiolo. Lakini tumedhulumiwa na Governor Kayole. Jana watu walitoka Isiolo wakaenda kwa Deputy President. They were 1300 people. Out of the 1300 people wenye walitoka kutoka Isiolo, jamii ya Wameru ilipelekwa watu 15, just 15. Na out of the 15 wafanyikazi wa county walikuwa watu 6. So you can see we were only 9.
Phineas Maingi.
Kwa ile jina najulikana hapa town ni Carlos, kijana ambaye anawania kiti ya senator 2027 Isiolo County. Tumejitokeza hapa siku ya leo kwa sababu yale mambo ambayo Wameru wanaendelea kuwa intimidated kutoka kwa gavana wetu Guyo, kwa sababu tumeona sherehe mingi ambayo tumefanya hata hapa Isiolo tukiita gavana hajawahi tuitika kama Wameru wa Isiolo. Sasa gavana, tumejitokeza ndio tukwambie tumechoka na wewe, na 2027 tunakurudisha Kayole, si ni hivyo? Akicheza tunamrudisha Kayole kwa sababu wamama hapa soko wanalia, vijana hapa wanalia. Hiyo mkutano ambaye delegate walienda jana, hakuna kijana hata mmoja alienda. Niko na viongozi wangu hapo wa vijana, hakuna kijana hata mmoja alienda kuwakilisha vijana kule Nairobi. Tunataka kuuliza ni criteria gani ambayo ilitumika?
Kwa majina naitwa Mithika ama Slogan, chairman wa Igembe ndani ya Isiolo. Jana Mheshimiwa Deputy President ameitana Nairobi. Watu wameenda kule zaidi ya 1300. Watu wetu kutoka jamii ya Wameru ni watu 15 pekee wamechukuliwa. Hiyo inapelekana na ratio ya population yetu ndani ya hii town. Mtakubali hiyo tena? Mtakubali hiyo iendelee? Hatutakubali kudharauliwa tena. Gavana lazima atambue jamii ya Isiolo, economy ya hii county sisi ndio tumeshikilia. Wanabiashara wale wengi ndani ya hii county ni Wameru. Kila kitu huku sisi ndio tumeshikilia. Lakini resources zikikuja kutoka kule Nairobi, sisi ndio tunapimiwa, tunapata the list. Tunasema hii ikome na tutambuliwe na tupate our share of resources, our share of employment, our share of development in equal to our ratio.
Majina naitwa George, kwa mtandao naitwa Mzito aka. Sisi ni community ambao tuko na uchungu siku ya leo, ambayo tumejitokeza leo kwa sababu ya mambo ambayo yametendeka jana. Kuna baadhi ya watu wetu ambao wametumika vibaya ili kugawanyisha watu wetu na Gavana Guyo ambaye tulimpigia kura zetu kwa umoja na kwa upendo ili ya treat community yetu vile treat community zingine. Nataka kusema ya kwamba watu wetu wanatumika vibaya ili wanyanyase watu wetu, hasa wale ambao kwa katika uongozi ambao wanatumika kugawanya community kwa sababu za interest zao na interest za Kayole. Nataka kusema ni vibaya sana wakati mtu ameongoza community na ndiye anachukua nafasi ya kwanza kwenda katika mahali ile, na tunajua ya kwamba mtu akiwa kwa uongozi katika serikali hawezi akapeleka malalamiko community kwa sababu atalinda kwa serikali yake na interest zake yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunataka kukashifu hiyo maneno na tuseme ya kwamba community shikana pamoja, tutaongea sauti moja na raudia tutadividiwa hata pamali pamoja, tutasimama imara. Na sisi tunasema ya kwamba Kayole umetunyanyasa kutumia watu wako na tulikupigia kura zetu sisi wote pamoja ili uingie katika nafasi kwa Wameru, na sisi kama jamii hatujapata faida kwa hii serikali yako. Barabara ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya zote. Ukienda hospitali bwana governor, ulitufungia mochari for one good year, na hatuwezi kubali sisi kama Wakristo tunyanyase kwa njia moja na nyingine, maana tukupatia kura zetu, ulinde watu wetu, ulinde community yetu kama vile unalinda community zile zingine.
Mimi naitwa Lucy Nkatha, mimi ni mwanabiashara, mimi ni mama mboga. Ile kitu imenileta hapa na imeniuma sana, mama mboga atambuliki. Na sisi kama mama mboga ndio tulipigania hii serikali ipate hii kiti iko saa hii. Ya pili, sisi hapa tunasikia iko delegate ilienda kwa president. Sisi kama mama mboga tutatambulika hapa. Hakuna mtu kutuambia kama kuna watu wanaenda huko.
Sisi kule kwa naibu wa rais hatukutambulika na hakutaka hata mtu mmoja azungumze kule, na hiyo kitu ilituuma sana. Sisi katika hii county tulisimama na yeye na kumpigia kura, lakini amekuwa anadharau jamii ya Wameru. Tumemuita katika jamii yetu akuja azungumze na jamii, amekataa, ametuchukua sisi ni watu ovyo. Lakini
Kutoka mji wa Isiolo, langu jina ni Wajombi Kamachu.